Asilete mtoto hapa, acha tu mtoto akae kwenye yako juu hata wajui mambo inaendelea. Lakini tunaongeanga ile time yenye niko sure Steve hayuko karibu kabisa. Tafadhali.
Aliye nifanya nilitende hilo ameniambia ya kwamba nimrudishe bwanako.
Akimrejeshe daktari.
Hivyo basi
Nachoka. Baba amekuwa wazimu. Mungu ametusaidia tukatoka kwa hiyo familia ya laana. Acha arudi aseme ukweli. Sawa mamangu? Pole.
Nimechoka.
Pole kuchoka. Nikuendea maji.
We? Hey. Inaitwa maisha.
Mi kitu nataka tu ni mali yangu. Aki hata kama atafunguliwa arudi sawa, tunataka tu ni mali yangu peke yake. Mi sitaki anything else. Mali yangu tu.
Aki Gidi, Gidi, mimi nataka tu kuongelesha kando.
Mwanangu, nina hakika ya kwamba mali yako
Aki tafadhali, I just need to talk to you.
Hey.
itarudi.
I have something I need to tell you.
Ndiyo, mali
Sasa ni nini unataka kuongea na mimi?
Nataka tuongee in private tafadhali.
yako itarudi, hiyo usiwe shaka nayo.
Tuende pale tuongee sababu. Wah. Wacha nichukue mic, wacha nichukue mic.
Ndiyo.
Kwa daktari alafu tuone venye mambo itakuwa. Director, kuja hapa nisikie hiyo nini private tunataka kuongea hapa. Utakuwa comfortable tusimame ama nilete kiti ama ni kitu tu eh?
Naomba tuketi, naomba tuketi.
Haya. Acha tuone venye mambo itakuwa hapa. Sababu we na kuambia mambo imechamuka hapa. Chajo aniambie ni nini hiyo anataka kuniambia private hapa. Hataki watu wengine wakuwa hapa. Mhm. Niambia.
Asante sana Gidi kuitikia kuongea na mimi.
Mhm.
So, okay, I want to open up.
Mhm.
I want to open up. I need to tell you the truth.
Truth about what? Na unaulizwa maswali unanyamaza. Ni ukweli gani unataka kuniambia yenye huwezi kuongea tukiwa huko?
Kuna ukweli mingi yenye hamjui, kuna ukweli mingi yenye hata Steve mwenyewe hajui. Hata there is a lot that I need to say.
Mhm. Mhm. Mhm.
So,
So before uongee, niko na swali. Sababu saa hii umeamua kufungua ukweli. Unataka vitu zenye daktari alikuwa anaongea pale ni za ukweli zenye ulikuwa unalenga?
Hiyo yote. Mi hata mtu ananishtua ni daktari.
Mhm.
Juu nashindwa venye anajua vitu venye ziko. Anasema, okay, hadi naona kila kitu yenye anasema ni real. Juu hata kitu ilinisurprise ni kunitajia mtoto. Gidi, kuongea ukweli, huyo mtoto ni wangu.
Mhm. Hii. So uko na mtoto lakini unamkana mpaka unamkana mbele ya daktari.
Niko na mtoto. Si kupenda kwangu. Ni venye after nimepatana na Steve, singetaka kuharibu mambo juu niliona enyewe we have a great future, we have a future ahead of us.
Mhm.
Alafu venye alini approach aliniambia yeye hajawahi kuwa na mtoto, hana baby mama, hana nini, hana anything. So nikakuwa like mi nikimwambia stori za mtoto wangu, hey, huyu jamaa anaweza niacha, na nishaona yenyewe tumekaa na yeye hadi sasa imefika step yenye ananiambia anataka tupate na mtoto na yeye.
Mhm.
So nikaona hata kama mtu anaambianga mtu wake ukweli, siwezi mwambia hii, maybe time will tell. Itafika pahali yenye naona hadi ako comfortable kusikiza hizi story. So Gidi, mi niko na mtoto sahii ako 5 years. Hata kitu yenye ilituma niende
So ulitoka huku akiwa one year.
yeah, nilimwachisha kunyonya akiwa 1 year juu sikukuwa na any other way, ni lazima ningeenda job ndio niwaprovidie na mam.
Mhm.
Mam na kuzo ndio wamekuwa wakimlea, so hata yeye anajua cousin yangu ndio mama yake, anijui mimi, anajua huyo mwenye amemlea ndio mama yake, mimi ni auntie yake mwenye alienda kutembea.
So niulize swali. We huoni hii nini ingekuja kukuaffect baadaye? Hii ya kuto kusema ukweli. Kwani huko proud kukuwa na mtoto ama shida nini?
Niko proud sana, lakini unajua hata kama uko proud ni lazima, unajua inafikanga point unasema I'll do anything just for my kid.
Mhm.
Ujue saa hii obvious nimepatana na mtu sasa, ni ataanza aje kumpea story ya mtoto? Maybe hata anaweza kuwa mtu harmless. Ah, anaweza kuwa mtu wa kumharm, yani akuwe ananitaka ile serious, alafu asikie niko na mtoto, alafu Nisikie mtoto amefanyikiwa na anything. So I was just protecting my kid. Ingefika point nimwambie huyu ni mtoto, huyu ni wangu na mwenye atakuja ni wetu, so we take, tutawalea tu pamoja. So I was just waiting for the right time.
Guys. Mi kitu yenye Joy hapa ananishangaza nayo, mi niko na swali kwa nyi madem wenye ama hata madem na maboy wenye mko huko nje, ni vizuri kukana mtoto wako? Yes or no? Sababu mi sioni kama unapaswa kuwa proud. Uko na mtoto, hey, niko na mtoto. Kwani ukimwambia hivyo atakuua? Na hiyo ni kitu gani yenye unafikiria ungemwambia hiyo time alafu akuje kugundua baadaye, unafikiria reaction itakuwa gani?
Obvious angekasirika juu ni lazima akasirike, but ningemwambia design hata yeye angeelewa, ningemwelezea mbona nilikuwa namficha hiyo yote, so unajua ingefika point understand.
So reason yenye ungemwambia na hiyo time, kumbuka tayari mmekaa 4 years bila kumwambia ukweli. Alafu after tuseme 5 years, si umesema uko na ball, ukuje umezaa huyo, baadaye ukuja apate uko na mtoto mwingine, unafikiri ni hiyo kitu ni anaweza kuelewa kweli?
Okay, nilikuwa nafanya hesabu naona at that point haiwezi kuwa mbaya sana juu nimepata mtoto. So maybe si nimekwambia yeye alikuwa ananipressure tupate mtoto. So nilikuwa naona itakuwa opportunity poa nikishazaa juu itakuwa like, "Babe, I need to tell you something." Okay, ninge confess at that point na angeelewa.
Basi sasa Hiyo kuelewa hata mi siwezi elewa, sababu kitu yenye najua unapaswa kuwa proud. Unapaswa kuwa proud ya uko na mtoto. Unaona? Sasa ukianza kuficha mtoto wako, haya, tuseme miaka imeenda, imekuja, umekuja umemwambia uko na mtoto. So saa hii mtoto wako time yenye atakuwa mtu mkubwa, sasa hii umesema ako 5 years.
Yeah.
Alafu akuje kusikia kuna pahali umewahi mkana sababu ya mtu mwingine. Sababu ya yani huku ile proud. Ai, lakini kuna watu wengine mnakuanga na roho. Kwani ukimwambia niko na mtoto, ni nini itafanyika?
Obvious Gidi, huyu mtu atakuacha.
Atakuacha aje? Kwani mtu wa kuacha si ni wa kuacha?
Sasa
Kuna mtu wako hapa nje atakukubali ukiwa venye uko. Ni heri ukue na msimamo, mtu akukubali venye uko. Sawa, nimekubali Joy ako na mtoto, nimemkubali hivyo. Kuliko na date na Joy reason sababu hana mtoto, mi ndio nitakuwa mtu wa kwanza kunizalia. Alafu baadaye akuje kugundua uko na mtoto. Obvious hiyo lazima tu italeta, itakuwa na effect.
So unajua nikifikiria hivyo vyote it was too late. Yani ni ile tu yenye nimekaa hivi nikaona yenyewe I'm doing something wrong.
Alafu Ukiulizwa na daktari unaanza kukataa.
I know it's too late. Mi Gidi siwezi kuambia. Mimi roho ilikuwa inasema niitikie but sijui ni nini ilikuwa inakataa. Juu nilikuwa naenda kusema yeye napata nimesema hapana.
So yeye Steve alikuambia pia yeye ana mtoto?
Eh, aliniambia ana mtoto. Eh.
But tumesikia vitu zenye daktari mpaka bibi yake ndio huyo hapo.
Mi hata nimeshtuka sana juu
Na unamsupport kulenga mtoto wake. So ingekuwa mtoto wako tuseme sasa saa hii mtoto wako daktari sababu ako na uwezo wa kumleta hapa. Atakuja hapo aanze kumkataa?
Asilete mtoto hapa. Acha tu mtoto akae kwenye yako juu hata wajui mambo inaendelea huku au wenye wanakaa na mtoto hata wajui ama nisharudi. So siwezi taka hizo story. Achane tu na mtoto wangu, acha mtoto wangu akae kwenye yako. Tafadhali muongeleshe tu, mwambie asilete mtoto. Acha akae tu mtoto.
Ako hapa. Na ukumbuke nini Janet yeye ana demand mali yake na unamuongelesha vibaya.
Mi hata ndio naona saa hii nilikuwa nakosea, lakini Gidi mi siwezi kuambia nini ilikuwa inaendelea. Juu kila kitu unaona ni kama ni ukweli, alafu the next minute unajipata tu wewe mwenyewe ndio una defend huyo mwanaume, hata hujui ni nini inafanyika. Ukienda kumwacha unajipata tena umerudi. Tukikosana unajipata kila kitu imerudi sawa. Mi sikuwa naelewa, sielewi kila kitu, sielewi hata sijui niseme nini. Sielewi juu kila kitu Mi hadi nilikuwa nashangaa ni aje nasikia ako na bibi wawili, ako na watoto, ametoa mtoto kafara, alikidnap mtoto, lakini yote bado nasema tulikuwa naye home. Hadi naona ni kama si yeye nilikuanga naye kwa nyumba. Hadi nilianzanga kufikiria ni kama ako na twin, yani ni kama naachiwa twin, yeye anaenda kufanya vituko juu. Saa zote mi niko naye, lakini nasikia ako vituko zingine hata sielewi.
So wewe kulingana na venye umesikia hapa daktari akiongea, hizo vitu zote zenye ameongea mpaka wewe pia anakuambia hivi na hivi na unalenga unasema si wewe, hauna mtoto. Saa hii umeamua kuadmit, umesema uko na mtoto na ulikuwa ukae hivyo na umesikia tu kutoka mwanzo airport. Kitu ya kwanza, kuna maswali mingi unapaswa kujiuliza. Airport hakuna mtu mwenye mlikuwa umeambia mnakuja, but daktari alikuwa na uwezo wa kujua mnaingia hii siku na hii time mtakuwa airport. Tukakuja hapo. Wewe na sijui nitasema kierere yako, sababu naamini bwanako ukanini uko zile za mi bwanangu we si bwanangu, sijui bwanangu ana mtu mwingine, sijui nini, vitu kama hizo.
Si ndo nakwambia Gidi, mi hizi vitu zote yani ni kama tu kakitu kamenipita kwa kichwa, yani vitu zote zimekuwa zimepita kwa akili once. Imeanza, hata venye tu unaniambia kuanza kwa airport, hivyo tu ndio imeanza. Juu nakumbuka hadi tukiuliza huyo madam alijua aje tunafika. So vitu zote sasa nitasema aje, ni kama mambo imetwistiwa kwa akili, ikajitwist tu yote once. Sasa vitu zenye nilikuwa nasema ama zenye nilikuwa naona zenye nafanya zote sasa zimekuja in a opposite way. Sasa unaona, yani imekuwa kila kitu imekuwa opposite. Juu kama ni kumdefend, yani sahi hata
So saa hii venye bibi yake ameletwa na umekaambiwa ako na watoto wawili na huyu mtoto mwingine hapa Stella. So saa hii umeamini vitu zenye daktari anaongea ama mnasema bado tu ni stori za ajabu?
Eh, sahii kila kitu naamini juu huyu mwanaume amenidanganya so long, amenidanganya so long.
Ni nini inaendelea hapa? Gidi, isikuwa unaniruka aki mimi tu mali yangu tu ndo nataka peke yake please.
Ah ah. Ah, kuna ameni request, kuna kitu anataka kuongea na mimi.
Kitu gani hiyo shuali yake? I just hope uniruki mimi nipoteze kila kitu aki.
Ah, siwezi nikakuruka.
Mimi nataka tu mali yangu yote.
Siwezi nikakuruka. So nitakurequest enda ukae na daktari hapo kidogo tu. Kuna kitu ani utakuja tu hapa, usikuwe na wasiwasi. Utakuja tu hapa. So kuna vitu alikuwa anafunguka, in a few nitakuita. Sawa. Mali yako lazima upate. Si uko na daktari hapo?
Aki mimi.
Usikuwe na wasiwasi, mali yako leo leo lazima nini utapata. So wazazi wako uliwapigianga simu ukawaambia time yenye kwa kitu ya kwanza, huyu jamaa anajulikana kwenu?
Wanamjua tu, namwambianga tu nilitafutia mtoto baba yake, baba mwingine, nawambianga nilitafuta mtu mwenye ako willing kunioa, lakini hajai niuliza ama nilimwambia ama niko na mtoto, lakini nawambianga tu mimi nilishapata mtu mwenye ameitikia kunioa.
So we uongeangi na mtoto wako?
Tunaongeanga sometimes, lakini tunaongeanga ile time yenye niko sure Steve hayuko karibu kabisa. Alafu unaona napigianga kazini yangu. Si unajua Steve? Steve anajua mtoto ni wa kazini yangu. Nilisikia nikiambia daktari mtoto ni wa kazini yangu. So Steve anajua tu mtu ananitanga auntie ni huyo mtoto wa kazini yangu. Juu ananipigianga ananiambia auntie leo nataka yogurt, ananipigia na ananiambia anataka nini. So tukiongea na yeye nakuanga ni kama naongea na nephew wangu.
Unajua kitu moja napendeanga daktari, vitu zenye atakwambia tu ni vitu za ukweli. Umekataa, amekataa, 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 after all ndio hiyo ana confess. Nasema hizo vitu zote zenye daktari ameongea ni ukweli. Na utaki bwanako ajue hiyo story, si ndio?
Sitaki ajue, na kama atajua asijue design yenye atakuwa mkali. Ajue tu hata better ikuwe ni kama hata sijui nitasemaje Gidi.
Basi sasa unaona nyinyi wote ni wabaya. Yeye hakukwambia kama ako na mabibi wawili. Kitu ingine hata hakuambia Janet kaa ako na bibi nyumbani. Hizo vitu zote mtu mwenye amekuja kuzisema ni daktari. Ako na watoto wanne. Tukitoa ule mmoja wenye walitoa kafara. So I think kwa hii kesi yenu Nyinyi nyote mko gol gol. Wewe umesema uko na mtoto mmoja, yeye ako na watoto wanne. Ni vile yeye anawakana. But leo ni siku yake ya kusema ukweli. So eti haijalishi, lazima tu atafunguka, atasema ukweli. Sababu daktari yako hapa na hiyo ndio kazi yenye daktari imefanya daktari akuwa hapa.
I hope atakuwa tu sawa, aseme ukweli, nisikie tu kutoka na mdomo yake.
Kukua tu sawa hata nini. So sasa hii decision itakuwa kati yako na yeye, mjue venye mta solve mambo yenu.
Ni ngumu lakini tutajua tu, si rahisi hivyo. Tutajua tu hivyo juu tukiwa tumekaa tumefichana vitu hivyo for long.
But wewe si unaona ni vibaya hiyo story na kukaa na mtu yani mnacheza brikicho yenye ijulikani.
Ni venye Gidi, mi nikiwa kwa hii relationship, yani nilikuwa naona everything is right, kila kitu yenye nafanya iko sawa.
Iko right mpaka unakaa na mtoto wako.
Nilikuwa naona yani mambo ilikuwa inaenda smooth kabisa. Nasema huyu ashanitikia, mama yake ameniitikia, mama yake amesikia tuko na mimba, niko na mimba, amefurahia, amesema hadi anataka kuniona. So mi nilikuwa naona tu ikiwa tamu, alafu sasa nasema sasa nitarudi huko nyumbani tena nianze kusema niko na mtoto na sijui venye kutaenda. So
So mama Steve mmekuwa mkiongea naye for long?
Yeah, kutoka tupatane na Steve.
Na hajawahi kuambia kama Steve ako na bibi na mtoto watoto nyumbani?
Yeah, hata alikuwa ananibembeleza, ananiambia "Hey, Steve amepata msichana mzuri. Steve hata akiwa huku home hakuwa anashinda akikimbizana na wasichana, no wonder alienda huko nje kutafuta job. Ndio akirudi asettle kwa marriage, na sahii nimefurahia amepata. Okay, alikuwa ananipea tu story twingi, alafu after tumekaa kaa ndio akatuambia, akaniambia anahitaji kuitwa shosho. Sasa si ndio nikamwambia tutang'ang'ana tuone venye itakuwa. So
Sasa mama Steve ndiye alikwambia anataka kuitwa shosho?
Yeah.
Kwani nini, wazazi wengine tayari uko na nini, uko na watoto wanne na bado unataka kuitwa shosho?
Sasa unajua mi yote sijui, mi nafurahia juu huyu mother in law ameniitikia, yani hadi yako proud anataka nilete mtoto. Gidi, mi kitu nataka ni kuongea na daktari juu kama kila kitu yenye anasema ni ukweli, I need to know more about myself juu hata mi mwenyewe ni kama sijijui. Sasa ungenisaidia sana, ungeniitia daktari at least niongee na yeye, niongee tu na yeye nijijue zaidi ya hivyo, juu maybe hata mi kuna kitu sisemi na najua lakini haikuji kwa akili.
Unajua sasa I think kama ni kukuja nitaita pia Janet akuja hapa. Hope uko sawa naye.
Ah, acha kwanza tu tuongee na daktari alafu huyo mwingine anaweza kuja baadaye.
Okay, so guys, wacha niongee na daktari hapa, alafu ni request Janet. Janet, mambo? Na kurequest anaitwa nani yule? Joy anataka kuongea na daktari kidogo. So daktari,
I hope hamtaki kuniruka.
Hakuna ukuruka, hata utakuja tu hapo saini vile amesema ni kitu private. So unajua sasa ikifika place ya private tuko na wewe kwa hii safari mpaka mwisho. Sawa? Usikuwe na wasiwasi ati story na kukuruka nini. Sasa unaona bwanako ndio hapa. So wacha tu nini tuone venye itakuwa. So daktari, Tuende pale uongee na umsaidie.
Ndio.
So daktari,
Ndio.
huyu mwanadada anataka kuongea na wewe na imebidi kwanza ni request Janet.
Ndio.
Hebu kuja hii side sababu hapo naona kuna jua kidogo. Ni request Janet ndio at least Janet asianze kufikiria. Sikia, si unasikia akisema story na nikaa tunataka kumruka. Sijui daktari, kuja hivi sababu naona hapo daktari anamulikwa na jua kidogo. So Joy, daktari ndio huyo. Juu umekuwa ukiongea mengi.
Ndio.
So it's time now unini unaniambia unataka kuongea naye.
Joy mwanangu, Mahala tulipofika unajihisi vipi?
Yes. Nahisi tu Yaani kila kitu yenye nilikuwa nasema imechange, alafu nasikia tu hiyo mwili hapana, kichwa yenyewe mzito.
Pole kwa hilo. Joy, huwa nafanya mambo yangu na mikakati. Huwa sisimami tu hivi na kusema ya kwamba nitafanya hili. Huwa sifanyi mambo kujifurahisha. La hasha. Huwa nafanya mambo kulingana na jinsi Mungu anavyoninenea. Nikikumbuka nimekuuliza maswali mengi ukiwa na unayemdhaminia kuwa ni bwana yako. Nimekuuliza maswali mengi kadhaa kadhaa mpaka kwa kiwango mkanjinusuru na mkaniita mwenda wazimu. Hilo sijalisahau, na ukweli singeweza kuonyeshana ya kwamba nimekasirika, lakini ukweli ni ndani ya kwamba nimehuzunika na nikauliza Mungu, mbona Mungu uaibishwe? Mbona Mungu uaibishwe? Sababu kama nilivyowaambia mwanzo, mimi situmii nguvu za binadamu ama kwenda pale niweze kutafuta nguvu jinsi nitavyofanya kazi kama hili. La hasha, siharakishwi na pia mambo yangu naifanya kwa mikakati mizuri. So mwanangu, sina shaka ya kwamba kusikia ya kwamba unajihisi vile, ila najua ya kwamba Mungu atakusaidia na utajihisi vizuri. Lakini hilo unavyojihisi sasa hivi, hiyo ni jambo tu nililonena na Mungu na nikauliza, mbona hawa, mbona huyu afikie kiwango na mkuwe na huo ujasiri. Kama unakumbuka vizuri venye huyu bwana yako, kwa upande mwingine, wacha nimwite hivyo, jinsi alivyokuwa ananikatiza na maneno aliyokuwa ananirushia mkiwa kwa umoja, unamuona sasa mambo aliyofanya hapa na pale, sio mambo ya rahisi, si mambo ya kawaida. Hivyo basi kusema ya kwamba unajihisi hivyo, sina shaka, sababu najua kihini cha kujihisi hivyo, ila mwanangu, usiwe shaka na hilo, najua Mungu, tutaomba na Mungu atatenda. Hivyo basi mwanangu, naona umeita kijana yangu, mkaongea, kijana yangu akanikujia pale nikiwa na mwanangu pale Janet. Ningependa kujua haswa ni nini ulichokuwa unaniitia.
Daktari, umeongea mambo mingi yenye inaonekana ni ukweli.
Ndiyo.
Sasa nilikuwa nataka pia mi maybe kuna kitu unaona yenye mi sijui. Naweza taka kujua zaidi. Kando na hiyo yenye umesema, maybe kuna mengine mengi yenye haujayataja bado.
Ndiyo.
Na maybe yanaweza kuwa usaidizi.
Ndiyo.
Maybe hivyo venye nimefunguka, naweza funguka zaidi.
Ndiyo. Ndiyo.
Juu nimefunguka imefika kiwango yenye naona enyewe kila kitu yenye nilikuwa nafanya haikuwa kupenda kwangu.
Ni kweli.
Ilikuwa mambo mingi yenye hata sielewi. Juu sahii kila kitu naona ikiwa tofauti. Si vile nilikuwa naiona mwanzoni ama dakika chache zimepita.
Ndiyo. Ndiyo.
So daktari, mi kama kuna mambo ingine unajua ama mambo ingine unaona yenye mimi siyajui, maybe unaweza niambia daktari.
Okay, mwanangu, nina swali kabla nikujibu maswali yako. Kati ya mambo niliyozungumzia pale, upande wako kuna moja ambayo sio kweli?
Hapana.
Yote ni kweli.
Naam.
Kama kwako natumai umeniona leo hii, haujainiona. Nimepatana nanyi leo hii, sijaipatana nanyi tena. Na mlikuja na mkaniuliza swali moja ya kwamba mimi ni nani. Na nikawaambia mwishowe mtakuja kujua mimi ni nani. Sikuwa nijionyeshe kwa nguvu za binadamu jinsi naweza pigana na mtu ama jinsi naweza kufanya mambo yani uone nguvu zangu, ila kupitia matendo unaweza kudhihirisha mimi ni nani. Kwa nini? Jambo la kwanza, kabla bado nikujibu hiyo swali, mbona umekiri na umejihamu na umejitolea kunena ukweli?
Nini hicho kilichokufanya unene ukweli?
Sijui daktari, nimesikia tu nafaa kuongea ukweli, sijui kilichofanyika but nimejipata tu nikiongea ukweli. Yaani kama tu ka stroke kamenipita hivi kaka, yaani mi daktari mi mwenyewe sielewi.
Jambo la kwanza mwanangu, ningependa nijue ukweli, huyu kijana Steven mlikuwa na mahusiano ama ni kupotezeana wakati?